Yaani jana nakwambia nilibeti ndugu zangu.
Ah, wewe na
Acha masuala ya kubeti.
Wewe na hela kubeti.
Wewe muda wote masuala ya kubeti tu.
Sasa nyinyi mnataka nifanyeje wakati mimi ni kijana natafuta hela?
Ah bwana, wewe ndio
Tafuta hela
Hela sio
umeokoka.
wanatafuta kwa jasho.
kutafuta kwenye tumekaa.
Nakwambiaje mimi natafuta hela. Nyie vipi?
Lazima utafute kwa jasho.
Umeokoka. Sikiliza kaka, nikwambie umeokoka, acha masuala ya kubeti. Huu muda ni wa kumtumikia Mungu. Muda unaotumia kubeti tuende tutangaze Injili.
Sasa subirieni mtaona.
Kwa hiyo hutaki au?
Hamna shida.
Subirieni.
Hamna shida. Hamna shida.
Yaani nakwambia jana nilibeti. Mimi ngoja niendelee na kubeti huko maana naona tu mnanichanganya.
Hamna shida. Sasa mimi nilikuwa nina wazo hapa. Nilikuwa na wazo kwa sababu sisi ni watoto wa familia iliyokoka, wazazi wetu wameokoka, baba, mama wameokoka, lakini pia sisi tumeokoka. Na kwa muda huu ambao tuna nguvu, kwa naomba niwashirikishe hili swala, kama mtakubaliana na mimi tufanye hii kazi. Kwa naomba kama tutaweza siku ya leo na kuendelea, tuanze kuingia mtaani kutangaza Injili ili watu wampokee Yesu. Nani anaona hilo wazo ni zuri tu tufanye hivyo?
Unasemaje? Ah, mimi naona hiyo swala haiwezekani kabisa ndugu yangu. Sisi bado ni vijana. Hii swala unalosema la kuhubiri, tuachie tu wazee. Sisi hakuna kabisa. Tena nendeni tu labda mimi hakuna, tena mniache. Kuhubiri injili bado mimi ni kijana.
Yaani we Kaibra vipi?
Nitahubiri baadaye. Subirieni hapa tunaachia tu wazee ndio watafanya hiyo shughuli. Si tutafanya baadaye. Si ngoja kwanza tutafute hela. Nyie ngoja niendelee na kubeti.
Umepata na nini kaka Ibra?
Kwanza tubeti tutafute hela tupate ndio tutaanza kuhubiri.
Lakini umeokoka kaka.
Nimeokoka pia lakini acheni kwanza niendelee kubeti.
Wewe una pepo.
Mimi sina pepo dada.
Una pepo.
Una pepo, hiyo sio hali ya kawaida.
Nimeokoka vizuri. Nawaambiani sisi bado ni vijana.
Hilo ni pepo kweli.
Sasa basi mimi amenishangaza kweli.
Kweli.
Sasa basi tuachane naye anyway. Sasa
Ila mimi ninavyofikiria, twende tu tukahubiri Injili.
Kahubiri kweli, tukahubiri Injili.
Tumekubali sisi twende tukahubiri Injili.
Mimi niko tayari, labda nataka nisikie moja moja ili tuwe na utayari wote, tujue wangapi tunaweza tukaambatana nao. Dada Loina, wewe unasemaje?
Kwa kweli mimi nipo tayari.
Dada Furaha? Ehe, dada Dori, uko tayari? Dada Modesta na dada zangu pale,
Yaani niko tayari kabisa.
Tuko tayari.
uko tayari? Kwa hiyo tupo tayari.
Na Kaibra vipi?
Sasa kaka, kulingana na ulivyosikia sisi wadogo zako, angalia sisi ni wadogo zako, tupo tayari, lakini wewe ndio kaka yetu, tunatakiwa tuonyeshe njia. Je, wewe unasemaje katika hili?
Siko hapo. Nipo tayari.
Upo tayari. Lakini uwe tayari kwa kupenda, sio kwamba tu tumekulazimisha. Kama upo tayari basi ubaki, kwa sababu kuhubiri Injili inahitaji unyofu wa moyo.
Mimi naona kabisa nipo tayari.
Upo tayari? Kwa moyo mmoja.
Nimeungana na nyinyi.
Kwa hiyo kwa pamoja wote tupo tayari.
Tupo tayari.
Tupo tayari.
Tupo tayari.